Bungeni Leo inakuletea kwa muktasari yale yaliyojiri leo katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Ungana nami Benedict Msungu katika kipindi hiki maalum kama kilivyotayarishwa na Adam Luta kutoka Daily News Digital.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuweza kutekeleza kwa kikamilifu majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023 2024, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 247 milioni 971 laki 5 na 24.
Swala la uraia pacha bado halina muafaka hapa nchini, lakini pia halina muafaka duniani. Kwa hiyo tushikilie hili ambalo tuna muafaka nalo, tulisukume kwa haraka ili liende. Utafiti nilioufanya huko duniani ni asilimia 49 tu ya nchi duniani zinaruhusu uraia pacha, na asilimia 51 ya nchi duniani haziruhusu uraia pacha. Kwa utaona asilimia 51 bado haziruhusu uraia pacha. Maanake jambo hili hata katika ngazi ya dunia bado halijapata mwafaka.
Kwa takwimu ambazo zilitajwa hapa mapema mwaka huu hapa bungeni, tunao diaspora milioni 1.500,000 tu. Kwa nchi yenye wananchi milioni 60, bado hapa tunahitaji kuweka jitihada za nguvu zaidi ili kuhakikisha tunaongeza tija ya Watanzania ambao wako nje ya nchi, na ziko fursa nyingi katika ajira.
Tunazungumzia diplomasia ya uchumi, lakini tunapowachukua wachumi wabobezi ambao wamekuwa kwenye foreign service na wamekuwa ubalozini kwa miaka kadhaa isipungua 10 mingine, alafu unamtoa unampeleka ukamfanya kaimu katibu tarafa, ina maana umepoteza ile potential. Huyo na uzoefu wa kudeal, kulobi na kufanya vitu fulani na kwenye foreign service, wewe unampeleka kule, inakuwa sawa sawa unamchukua sergeant unamwambia akafanye kazi ya huko ofisa ugani. Naomba watazamwe wale wote ambao walikuwa displaced wakapelekwa kwenye sehemu wasizohusika, warudishe kwenye career yao.
Alafu ili suala la uraia pacha kwa Tanzania bado mapema, tuikamate hii hadhi maalum. Hadhi maalumu unapata kila kitu. Tatizo liko wapi? Kwa sababu unatambulikana, familia inakujua, taifa linakujua, nyumbani wanakujua. Tunataka nini tena? Kwanza hata ukisema nataka uraia pacha itakusaidia nini?
Kitu cha kusikitisha zaidi ni pale ambapo jengo letu liloko kule Washington limepoteza kinga ya kidiplomasia kwa kuwa ni chakavu mno. Kwa hiyo wakasema kule wenzetu hatuwezi kuendelea kukaa na uchafu na hatutambui kama ni jengo la balozi. Kwa ajili hiyo tukatakiwa tulipe kodi, na imelipwa kodi kiasi cha milioni 283.3 kwa ajili ya kulipia jengo bovu. Sasa hayo ndio kati ya mambo ya kujitathmini. Hivi kweli tuko serious na tunayofanya?
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeidhinishiwa na Bunge zaidi ya shilingi bilioni 247 kama makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Na huo ndio ulikuwa muktasari wa hii leo katika kipindi chetu cha Bungeni Leo. Mimi ni Benedict Msungu kwa niaba ya mwenzangu Adam Luta. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.